그려지기를 좋았었던 기억만.
Basi ninakukaribisha katika wiki ya tano ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Unaweza ukanitafuta kwa huduma zingine kutoka MVC Magic Voice Crew, kama vile kutumiwa movie online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram, au kama ni mjanja zaidi, basi unaweza ukajiongeza mwenyewe ukaingia YouTube na ukasearch jina la Mapi DJ, then kisha kuja basi una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine, basi unakuwa wa kwanza kuziona kwa kuletea notification kwamba ibane Mapi tayari ameshaachia vitu vingine vipya huko. Ni matumaini yangu mpaka unasikia sauti hii basi utakuwa ubuheri wa afya. Basi na kama unasumbuliwa na maradhi yoyote, iwe ni shida ama dhiki za kidunia, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na dua yetu iweze kupokelewa kwa pamoja, tuweze kuendesha gurudumu hili la maisha pamoja. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 41 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.
너를 울게 만드는 추억은 아픔이잖아.
Okay. Basi Sevda wakati anaamka alijikuta tayari yuko katika bega la Ali. Anashangaa hapa tuko wapi saizi? Usingizi usingizi nini?
Neredeyiz biz?
Tuko wapi?
Daldığın yerden.
Anaambia ulilala hivyo nikaona nisikusumbue mrembo.
Ya.
Akacheka, yani kwa hiyo kama nisingeamka tusingeondoka, ungeendelea kusubiri tu.
Uyanmayayım diye araba
Ambia usijali. Basi hali inamchanganya zaidi Sevda. Ananiambia lakini wewe ni mtu aina gani? Mbona yu mwema sana?
olabileceğini düşündüm.
Alafu nilikufikiria vibaya kwamba unaweza ukamuumiza kaka yangu. Aisee, mimi ni mpuuzi sana. Basi waliangaliana, lakini mwanga wa gari ukaja kuharibia tension. Oye, muendelee na safari bwana. Hapa ni barabarani, haifai kwenda kuendekeza mapenzi namna hii. Basi ilibidi Sevda achukue simu yake na kuiangalia, alikuta kuna missed call kutoka kwa babake na message kwamba alikuwa amemtafuta muda mrefu.
Aramış, ajan
Alikuwa amezima simu. Aliweza kumpigia babake mzee Köksal, lakini simu haikuweza kupokelewa.
Cevap vermiyor mu?
Kaambia vipi, simu haipokelewi ama? Ambia yes, hapokei simu.
vermiyor. Da neyse, sonra ararım babamı.
Lakini sio mbaya, naweza nikampigia baadaye pia.
Da mesaj aklıma takıldı.
Nafikiria kuhusu message ambayo alikuwa ameituma, sijui kwamba ilikuwa matatizo gani.
Bakmam lazım.
Hata hivyo natakiwa nimalizie ule mkataba wangu.
Ben seni bırakayım o zaman.
Basi sawa, ngoja nikupe lift nikusogeze mpaka nyumbani. Basi Ali aliweza kuwasha gari moja kwa moja, anampeleka Sevda nyumbani. Kuna kitu alikuwa anaenda kumalizia kujaza ule mkataba ambao alikuwa amepewa.
Allah'ım ya.
Then aendelee na habari zingine. Huku hali ya mke wa Köksal aliweza kufika, maana aliambiwa mume wake amekuja huku anaweza akajiua.
Köksal.
Alikuja kwa wasiwasi sana. Köksal
Ay Köksal.
alishukuru Mungu baada ya kumuona bado hajajiua. Köksal, una nini lakini? Unafanya nini hapa?
İlaçlarımı almaya geldim.
Mimi nimekuja kumeza dawa.
Var burada.
Kwa nini uko hapa lakini? Köksal. Sevda? Kuna tatizo ambalo limempata mwanangu, si ndio?
Ya niye Sevda'yı?
Hapana, Sevda yuko salama. Basi vizuri.
Köksal.
Köksal,
Sen benden ne saklıyorsun?
hivi nini unaficha kutoka kwangu? Wanificha nini mme wangu?
Allah'ını saklıyorsun.
Tafadhali niambie basi. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tafadhali niambie Köksal, niambie mimi ni mkeo.
Hayriye ben büyük bir günah işledim.
Kaambia heri ya mke wangu. Nimetenda dhambi kubwa sana.
Ne günah ya?
Dhambi?
Ben cana kıydım.
Mimi nimeua mtu mke wangu. Anaanza kukumbuka maneno ya Köksal ya nyuma, kwamba mikono yangu mimi imetapakaa damu kwa ajili yenu.
Mikono yangu imeoga damu kwa ajili yenu, alafu mnaletea upuuzi tena. Akasema Mungu wangu, mwanangu. Afu mbaya zaidi, mtu niliyemuua ni mtoto, ni mtoto wa Ali, mimi ndiye ambaye niliyemuua. Hari anashangaa, mimi ndiye niliyemuua mtoto wa Ali. Hari haamini maneno haya anayasikia kutoka kwa mume wake kwamba yeye ndiye aliyemuua mtoto wa Ali.
Topan nereye götürdünüz?
Hivi sidhani nimempeleka wapi, maana hospitali hayupo tena. Ali alikuwa anamuuliza Sevda kwamba wamempeleka wapi Sinani, alienda hospitalini lakini hakumkuta. Alimwambia tumempeleka katika nyumba moja ya ndugu yetu wa karibu, na ni baba ndiye alitaka hivyo, sio mimi.
Babam Ben hemen geliyorum.
Basi sawa, nisubiri, narudi sasa hivi. Basi Sevda alibidi atoke nje, alikuwa anaelekea ndani, lakini bila kujua kwamba wazazi wake wamesharudi. Yeye mawazo yake yote nyumbani hapa hakuna mtu. Babake pamoja na mamake pamoja na Sinani watakuwa wako katika nyumba ya Uygar, lakini si hivyo, wamo ndani. Alivyoingia ndani aliweza kuhisi kitu kama kuna mtu ameingia. Akaanza kusikia mazungumzo, wazazi wake wakiwa wanazungumza.
Ne olur yalan olsun bu söyledikleri.
Wako kusali yote ambalo ulikuwa unaniambia ulikuwa unanidanganya.
Tehdit ettiler.
Nilitishiwa mke wangu. Walinitishia kuhusu wewe pamoja na familia yangu.
Öldüreceklerini
Walisema kwamba wangeangamiza familia yangu yote kama nisingefanya hivyo.
söylediler.
Walinituma niende nikaweke bomu katika gari. Wanazungumza hivyo bila kujua kwamba Sevda yuko hapo.
O çocuğun arabaya
Na mimi sikujua kama mtoto ataingia katika lile gari.
O küçücük çocuğun arabaya binecek.
Mimi nisingeweza kuruhusu mtoto auawe hivyo. Sikutaka mtoto aingie. Lengo ilikuwa anatakiwa afe Ali.
Çocuğu bindirme, bindir.
Sasa nakumbuka jinsi tukio lilivyoweza kutokea.
Çocuk olmaz.
Lakini alijaribu kupiga kelele kama vile kuzuia, lakini haikusaidia kitu. Gari lilipuka ikiwepo mlinzi wa Ali pamoja na mtoto wake.
Allah'ım Allah'ım.
Akasema, Mungu wangu, umewezaje kufanya hivyo Koksal?
Nasıl böyle bir şey yaparsın ki? Sen nasıl?
Umewezaje lakini? Umemuua mtoto?
Ben böyle olmadım.
Anambia Hari, unafikiri mimi napenda kufanya hivyo? Mimi mwenyewe sikupenda. Ilitokea bila ridhaa yangu. Mpaka sasa hivi Sevda hajasanuka kwamba anayezungumziwa hapa ni mtoto wa Ali ambaye anamfahamu kwa picha tu. Ali alivyoona Sevda anachelewa, basi ilibidi na yeye aweze kuingia ndani ajue nini kinachoendelea, mbona amechelewa sana.
Uygar'ın evine de bu yüzden götürdüm.
Na ndio maana nikaamua kuwatoa na kuwapeleka katika nyumba ya Uygar, kwa sababu sikuwa na kingine cha kufanya.
Kendimden başka
Siwezi kufanya chochote kile, siwezi kumzuia huyu mtu.
Yargılama beni.
Angalau we mke wangu na huwezi kunihukumu.
Kendimden vazgeç.
Mimi mwenyewe nafsi yangu nilishakata tamaa, natamani niwalinde, lakini nashindwa.
Olmuyor.
Huyu mtu ni lazima atanifata na lazima ataniua, lazima atalipiza kisasi cha mwanae.
Yıldır bununla yaşıyorum Hayri.
Nimeishi na hili kwa takribani miaka 5 Haria.
Hem sudan tad alıyorum.
Sisikii ladha ya maji, sisikii ladha ya chakula.
Ne yedim? Her gece bir
Nikilala naamshwa na ndoto za kutisha.
kabusa uyanıyorum.
Naumia mke wangu.
Yıllar geçti.
Miaka imeshapita. Nilifikiri pengine itakaa sawa, lakini nashindwa kusahau.
Unuturum sandım. Ama olmuyormuş işte.
Lakini huyu mtu anakuja. Alina alikuwa anazidi kusogea sogea.
İşlediği her günah bir gün insan
Kila dhambi ambayo umeitenda basi ni lazima itaganda kooni kwa mtu.
geldi işte.
Kwa hiyo huyo mtu anakuja saizi.
Oğlunu öldürdüğüm adam.
Mimi nilimuua mtoto wa Ali. Sevda anasikia. Kumbe mtoto wa Ali ameuliwa na baba. Mwishoni najua atakuja kulipiza kisasi tu. We. Wanaongea hivyo bila kujua Sevda yuko sebleni anawasikiliza, na Ali alikuwa tayari ameshafika. Sevda amini, mtu ambaye anamtetea siku zote ndiye mtu ambaye baba yake amemuulia mtoto wake. Mara kaitwa Sevda, ile anageuka, Ali huyo hapa. Macho yake anashindwa kuamini. Yaani saizi Sevda yuko katikati. Je, amtetee baba, amtetee Ali?
Ne oldu Sevda?
Nini kimetokea Sevda? Ali. Mimi natamani kusema lakini Atafanya nini sasa? Babangu. Ndiye namsikiliza, sema baba akafanya nini? Lakini hapana, hapana. Siwezi kusema hapana. Sevda. Sevda, subiri. Ilibidi amfuate kwanza Sevda, ajue nini kilichomkuta.
Sevda.
Sevda. Huku ndani mtu na mkewe wamenuniana.
Bir şey söyle.
Sema kitu basi mke wangu.
Ne olur bir şey söyle.
Tafadhali sema chochote. Usiwe hivyo Haria. Ajaribu kumshika mkono lakini Haria hakutaka kushikwa mkono na Koksal. Anaona mikono yake imetapakaa damu, imekoga dhambi, kumuua mtoto mdogo asiyekuwa na hatia yoyote.
Ne ben yapayım?
Niambie basi nifanye nini? Chochote utakachoniambia mimi nitafanya. Hari anakuambia kwa mara ya kwanza, anamwangalia jicho baya kweli kweli.
Öyle bak.
Tafadhali usiniangalie hivyo basi.
Her nefesten tiksin.
Nachukia kila pumzi inayotoka ndani yangu.
Bak.
Usiniangalie hivyo.
Yüzden utanıyorum.
Najisikia aibu kumwangalia yeyote aliyesimama mbele yangu.
Ne olur.
Angalau wewe nipe amani basi.
Ben ne yapacağım Hayriye?
Nifanye nini Haria?
Ben ne yapacağım?
Nini nitafanya mimi?
Ne olur kendisi olsun.
Sevda anakimbia anasema, "Ee Mwenyezi Mungu, naomba niifanye kama ndoto isiwe ni kweli." Sevda, hebu simama kwanza.
Ne oluyor? Niye kaçıyorsun?
Nini kimetokea? Kwa nini unalia? Ali, hapana. Ali, hapana Ali.
Sevda anlatsana.
Sevda, niambie nini kimetokea?
Öyle bir şey sor.
Ali, hapana, usiulize. Usiulize chochote tafadhali, usiulize.
Yalvarırım bir şey sorma ne olur.
Na kuomba usiulize chochote na ukae mbali na mimi. Achana na mimi Ali.
Var mı bir şey söyledi?
Baba amekwambia kitu chochote?
Hala Sinan'ı benim vurduğumu düşünüyorlar değil mi?
Bado anadhani kwa mimi nimemshuti Sinani, si ndio?
Burada bekle Sevda.
Naomba nisubiri hapa Sevda, nakuja sasa hivi.
Burada bekle, sakın bir yere ayrılma.
Nisubiri hapa, nakuja. Usiende popote. Basi Ali ilibidi amwache Sevda na akaamua kurudi kwa mzee Koksal. Manake akienda akiwakuta endelea mazungumzo atajua kila kitu. Mpaka sasa hajajua nini ambacho alikuwa anazungumza Koksal na nini ambacho Sevda amekisikia. Basi Sevda alikuwa kama vile amepigwa bumbuazi hivi, akajikuta anatembea bila kujua wapi anakoelekea. Huku mazungumzo yanaendelea kati ya Koksal pamoja na Haria ambaye ni mke wake.
Sizi düşünmeseydim.
Mimi nilikuwa nawafikiria nyie. Sikutaka familia yangu iweze kuangamizwa. Na ndio maana nilikuwa nimetenda yote hayo. Sikutenda kwa ridhaa yangu.
Seni Köksal.
Akasema ni Koksal, Mwenyezi Mungu akusamehe tu.
Ne yapsam olmuyor.
Akamwambia vyovyote vile haitaweza kufanya kazi.
Bu günahın
Dhambi ambayo nimeitenda haiwezi kuombeka msamaha. Hapana.
Bu adam buldu beni.
Huyu mtu lazima atanitafuta.
Yarın öldürecek.
Kama si leo basi kesho ataniua.
Evham yapıyorsun Köksal.
Unacheza Koksal.
Sen biliyor musun?
Hivi unafikiri hajui?
Yok.
Hajui siku zote hizo? Hapana, hajui. Sidhani kama anajua. Lakini
Neyi bilip bilmediğimi bile
mimi sijui, hata sijui nini hali, sijui yani.
Bilse 5 yıl durup
Kama angekuwa anajua asingeweza kusubiria miaka 5 yote hii. Angekuwa amesha kuangamiza.
öldürdüğümden
Alikuwa hajui kama mimi nimemuua mtoto wake.
haberi yoktu.
Hajui kama mimi ndiye ambaye nilihusika kuweka lile bomu.
Gibi yerlerden öğren.
Pengine labda awe amesikia kutoka kwa mtu mwingine.
Oğlumu vurdu.
Amempiga risasi mwanangu.
Acının aynı
Kitendo hiki kimefanya nijisikie maumivu ambayo aliyapata yeye.
intikam.
Angalau kidogo nimeonja radha ya maumivu ambayo aliyapata. Anahisi amefanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi, kwa ajili ya revenge. Ataniua huyu mtu mimi. Anamaliza hivyo Ali huyo hapa. Sijui kama hajasikia.
Senin ne
Basi.
Na hapo tunakamilisha sehemu ya 41 Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 42 ya Love and Secret. Lakini usisahau movie hii unaweza ukaiangalia YouTube. Unachotakiwa kufanya, unatafuta jina la Mapi DJ. Then kabla ya kufanya chochote, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia movie nyingine basi uweze kupata notification, uambiwe kwamba tayari bwana, episode zingine zimeshawekwa. Lakini sio mbaya kama utakuwa umekosa baadhi ya episode, unaweza kunitafuta kwa nambari ya simu 0713098636 na naweza nikakutumia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram ili uweze kuenjoy zaidi. Here we go, twende katika sehemu ya 42 ya Love and Secret, na ikiwa the Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice.